I guess kwenye haya maisha unatakiwa uchukulie vitu easy, yani kikitokea kitu kibaya kwenye maisha yako hautaki kupanic sana, kwa sababu ndo kimeshatokea. Sasa inabidi tu cool, alafu ujue unafanya jambo gani baadaye. Ametukumbusha by the way Rose, moja kati ya rappers ambao wana pitia mambo sasa hivi. Tunajua mpenzi wake juzi tu ametoka kuweka wazi kwamba ameachana naye, hayuko naye tena. So Rick Ross watu wengi walikuwa wanadhani kama atakuwa kwenye mawazo, unajua ni demu ambaye alikuwa anampenda, lakini no, you know what, Rose yeye ameamua kuposti hii video by the way ina trend sasa hivi, akiwa zake ana vibe, anacheza kama hivyo. Lakini kitu chingine ambacho watu wamekuja kufurahishwa na alichokifanya Ricky ni kwamba mwili wake still, unajua mtu akiwa na pesa kama Ricky lazima atatengeneza ile body ya kwamba ataingia gym, ata make sure anarudi kwenye body yake fulani hivi ambayo ni sexy body, wanawake wanapenda umbo fulani hivi la gym. Lakini Rose yeye amekuwa akiingia gym, lakini kama bado result haiji ile ambayo watu walikuwa wanatamani siku moja waione, anapungua lakini sio kihivyo. Lakini still hata akipungua siku chache tena baadaye tunakuja kumuona amefumuka vile vile. So kama unavyomuona hapa, hii ni video ambayo imesemwa na watu wengi, by the way wengi wakiwa wanafurahi kwamba bro anatukumbusha kwamba kwenye maisha kinachoenda unakiacha kiende, lakini unaendelea kuenjoy maisha yako. Wengine wanasema miguu ya Rick Ross kwamba yo, angalia miguu yake ni miguu ambayo ni membamba alafu imebeba mwili mkubwa. So baadhi ya watu wanaihurumia miguu ya boss. So niambie kwenye comment section, by the way, ulishawahi kupata shida kubwa lakini ukasema yo, haya ni maisha tunapita, so inabidi tu niweke side niendelee na mambo yangu mengine. Ni kitu gani ambacho kilikukwaza zaidi, au ulishawahi kupata kitu ambacho kilikufanya ukanyong'onyea kabisa ukakosa raha, yani kila ukijaribu kurudisha furaha lakini inashindikana? Niambie kwenye comment section. Kwa Rick Ross yeye ameonyesha kwamba ameachana na mpenzi wake, lakini yeah, yuko fresh, yani no cap kwenye hilo hapo. Mimi naitwa Lil CK Papio, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.